Somo hili ni matokeo ya somo hili hapo. Katika somo hili tulijifunza namna gani unaweza ukafunga folder, mtu asilifungue, asilikopi, asi rename wala asiwe na uwezo wa kulifuta. Lakini kilichotokea, kuna baadhi ya watu wamefunga mafolda yao, wengine wamefunga madiski, baadaye wanarudi wameshindwa kuyafungua. Njoo tuangalie katika somo hili namna gani utalifungua folder hilo. Lakini kama faida katika somo hili pia utajifunza leo hii namna gani unaweza ukafuta folder lolote ambalo halitaki kufutika kwenye kompyuta yako. Twende. Kama tulivyosema, mimi nitafungua folder ambalo tutajifunzia. Kompyuta yangu hii kuna window kama mbili, moja siitumii. Haya ni mafaili ya window ambayo mimi siyatumii. Hii ni window ambayo mimi siitumii, iliharibika. Tutaifanyia kama ni ya masomo, wala sihitaji kuirekebisha. Njoo tuangalie namna gani tunaweza kufuta haya mafolda ya window. Kikawaida huwezi kuyafuta kwa sababu yana mamlaka ya system. System ndio ina control mafolda haya, ama wewe huwezi kuyafuta. Tukisema system ndio ina mamlaka, maana yake unapokuwa unashusha window ile ni system, kwa maana yake pale unaweza kufuta, lakini nje ya hapo huwezi. Yaani window yenyewe inaweza kufuta folder, ika copy, ika paste, ikafanyaje, lakini wewe hauna mamlaka hayo. Sasa njoo tuangalie namna gani tunaweza tukapata mamlaka ya kufuta mafolda kama haya, au namna gani tunaweza tukafuta mafolda ambayo yanakataa kufutika kwenye kompyuta yako. Usisahau wewe ndio umetengeneza kompyuta. Sasa hii sheria zote unazoona humu ndani wewe ndio umeziweka. Sasa itakuwa maajabu kompyuta umeitengeneza mwenyewe alafu unashindwa kuicontrol. Tunataka uwe more than a professional, ni zaidi ya watu waliobobea. Mimi hapa nitafuta baadhi ya mafolder, nitaangalia katika mafolder ambayo nitafuta. Sitaki kufuta folder la user kwa sababu folder la user ndani yake kuna baadhi ya mafaili ambayo mimi niliyatumia na yahitaji. Kuna desktop na kuna document, kuna download, zote zipo ndani. Kwa hiyo mimi sitaki kufuta folder hili. Nitaliangalia je linafutika au halifutiki. Vipi nitaangalia, vipi nitajua kama folder hili litafutika au halifutiki? Right click, mwambie properties, nenda kwenye security. Wewe akaunti yako hiyo ambayo umeifungua au unaitumia hivi sasa, kama wewe ndio umeshusha window, yani umeshushiwa window tu, hamna akaunti nyingine yote, ni moja tu. Baada ya kushusha window hiyo akaunti inakuwa ni part of administrator, maana yake ni mmoja wa maadministrator wa kompyuta, maana yake una mamlaka mengi ya kucontrol kompyuta yako. Ama kama ni user kawaida hautoweza kuwa na mamlaka yote, lakini njoo tuangalie namna gani utajua kama je, ukiwa ni user kawaida una mamlaka ya kufuta au hauna, na ukiwa sio kawaida, je, una mamlaka pia ya kufuta au hauna katika folder au faili ambayo umelifungua. Mimi nitakuja hapa, kwa mfano kuna everyone, mamlaka aliyopewa ni machache. Njoo kwenye system. System ina mamlaka yote ambayo tumesema system ni kompyuta yako yenyewe, operating system, yani Windows. Administrator ambaye ndio wewe, hapa nina mamlaka yote, maana yake nikifuta ile folder litafutika. Na mimi sitaki lifutika, kwa hiyo maana nitalifunga kiharaka ili system, ili administrator sio na uwezo wa kulifuta ile folder. Ninapofuta mafaili pia na lenyewe likatae. Nitakuja kwenye user, user wa kawaida. Hawa ni nani? Hawa ni watu ambao wamefungua au ni akaunti ambazo wewe umezifungua au umezizidisha kwenye kompyuta yako. Akaunti hizo mamlaka yake ndio haya. Kwa hapa pia na yenyewe hizo user kawaida hazina mamlaka. User wa kawaida hawana mamlaka kufuta ile folder. Ama wewe una mamlaka kwa sababu una full control. Mimi nataka sasa hivi nizuie nisipate full control ya kufuta. Kuna njia mbili, naweza kuedit hapa. Nikamwambia bwana, mimi nimegewa full control lakini mimi sitaki nilifute. Kwa hiyo naweza nikamwambia bwana deny. Deny manake ninakataa sheria zote zilizowekwa hapo kwa administrator. Sasa hivi administrator asiwe na uwezo wa kulifuta ile folder. Nitabonyeza okay. Manake kama nitakuja hapa kuangalia katika upande wa security kwa mara nyingine, nitakuta sina permission ya kulifuta. Ananiambia huwezi kuona permission kwa sababu wewe hauna permission ya kulifuta. Kwa maana hapa mimi nibadilisha setting ya ile folder ili isifutike. Sina permission yote. Nitaambia okay, maana yake sasa hivi nikija kulifuta hapa nikamwambia delete, halitofutika. Ananiambia hauwezi kulifuta kwa sababu hauna permission. Pamoja kwa mimi ni administrator, nimeedit setting. Kwa nini mimi nimefanya hivi? Kwa sababu nataka nifute ya mafolda yote ili yabaki tu mafolda ambayo hayataki kufutika, tuyasome namna gani tunayafuta. Ili nimeliweka lisifutike kwa sababu ndani tumesema tuna data zangu, na ndio faida ya kujua namna gani unafunga folder. Twende. Mimi nitafuta yote, bonyeza Control A, nitaambia Control D, Control D maana yake ni kudelete. Ukitumia keyboard haijalishi unatumia window gani, maana usiniulize hiyo ni window gani mwalimu, haina haja. Tumia keyboard siku zote uwe professional. Ndaambia yes, haujui masomo ya shortcut, angalia video ya hapo. Pia tembelea, kuna video nyingi zinazoongelea shortcut kwenye kompyuta, kwenye channel yetu, yani jinsi gani unaweza kutumia keyboard kufanya kazi zako pasina mouse. Inaweza katokea mouse imeharibika, unaanza kulia. Bonyeza yes. Hapa mimi nafuta. Kwa kompyuta yangu itafuta mafolda yote ambayo mimi na mamlaka ya kuyafuta na itaacha mafolda ambayo mimi sina mamlaka nayo ya kuyafuta. Ili tuangalie hayo mafolda ambayo sina mamlaka nayo namna gani naweza nikapewa mamlaka kamili ya kufuta. Sasa mimi ndo mwenye kompyuta, sasa utanizuiaje nisifute eh? Kuna ujumbe umenijia na ananiambia hivi, folder hili nitahitaji administrator permission, yani nitahitaji idhini kutoka kwa administrator. Mimi ni administrator. Hili ni folder gani? Hili ni folder la user. Kama unakumbuka tulibadilisha setting ili lisifutike. Juu ananiambiaje? Access denied. Maana yake umekataliwa kufuta folder hili. Kwa nitamwambia no problem, skip, liache. Futa mengine. Hili ni folder gani? Hili ni la user tena, kuna vitu ndani, ananiambia access denied. Ananiambia skip tena. Tupo kwenye Windows. Folder la Windows ananiambia utahitaji administrator permission pia ili kulifuta. Mwambie lifute. Mimi nampa permission. Tupo tena kwenye Windows, tumetoka kwa administrator, anaambia bwana umetupa idhini lakini imeonekana kuna mtu mwingine anahitajika atoe idhini, anaitwa trusted installer. Kwa mfumo huo sitoweza kulifuta. Ndaambia bwana faili kama hilo liache, mwambie skip. Anaambia mafaili ambayo umetaka kuyafute ni mengi zaidi, hawezi kuingia kwenye recycle bin. Kwa nini ujumbe huu unakuja? Unakuja kwa sababu recycle bin mwisho wa kufuta ni GB kadhaa. Mara nyingi ni GB 3. Wewe ambaye una seti mara nyingi ni GB 3, ila una uwezo wa kuseti ukazidisha zaidi ya hapo. Kwa ikifika faili ambalo unalifuta ni kubwa zaidi ya GB 3, maana yake alitotuma kwenye recycle bin kwa sababu sheria yake ni ndogo zaidi ya uliokuja nayo. Kwa hiyo utaambiwa lifute kabisa. Kwa hapa nahitaji hizi ni ulifute kabisa, maana yake alitotumwa recycle bin. Mwambie yes. Take care, unaposema yes maana yake hilo faili likifutwa usije ukasema nitalikuta recycle bin, au utalikuta, usije ukalia huko. Kaanza kuniambia oh, kanichonza kanichonza. Mimi si mchonzi mtu. Sisi tunakupa elimu uwe more than a professional. Kazi yetu ya kufuta imemalizika, yamebaki mafolda haya. Mafolda haya yanamaanisha hatuwezi kuyafuta bila ya permission. Kwa njoo sasa tuangalie namna gani tunaweza tukayafuta mafolda haya. Nikitaka nijue permission naipata wapi? Fungua hilo folder, bonyeza right click, mwambie properties, katika security huku atakuonyesha nani ambaye ana sheria ya kufuta hilo folder. Kwa mfano folder hili lina sheria ya kawaida, mimi naweza kulifuta, ila inaonekana ndani kuna folder ambalo lina sheria tofauti. Mimi nalifuta sasa hivi. Ananiambia nahitaji administrator permission ambaye ni mimi, nitaambia okay, mimi mwenyewe ndo administrator, anambia endelea. Anaambia imeshindikana kwa sababu access inaonekana kuwa pia unahitaji access kutoka kwa system. Kwa hatutafanya chochote sasa hivi, hata ukibonyeza try utapoteza muda. Njoo tuangalie namna gani tunafuta mafolda hayo ambayo yamebaki. Tambia cancel, njoo tuanze. Tulisema ili kufunga lazima uingie kwenye security. Kwa ili kufuta pia unatakiwa uende kwenye security. Kivipi? Njoo ingia kwenye properties ya hilo folder unalikusudia. Mimi nitaingia kwenye properties, nibonyeza alt na double click ili kufungua shortcut ya properties. Nikifika hapa, njoo uchukue mamlaka. Usifanye kazi, usipate tabu ya kuangalia nani mwenye mamlaka nani hana, utapoteza muda. Fanya hivi, ingia advanced. Hapo utakuta umeandikwa system. Change hii system, weka account yako. Njoo change, njoo advance, njoo find now. Hapa atakutafutia akaunti zote ambazo zipo ndani ya kompyuta yako. Kwa kuna administrators. Administrators manake huyu ni nani? Hawa ni administrator wote au ni akaunti zote ambazo zina mamlaka ya administrator. Mimi najuaje kama akaunti yangu ina mamlaka ya administrator au haina? Utakapokuja kwenye, ukiingia kwenye my computer hapa, ukiingia kwenye this PC ukabonyeza manage, ukaja kwenye local user, kwenye user hapa ukaichagua akaunti yako. Mimi akaunti yangu ni NK1. Naijuaje akaunti yangu? Bonyeza start. Ukija kwenye hii sehemu ya power atakufungulia maelezo ya account. Kama ni Windows 7 atakuonyesha tu juu baada ya kuonyesha kufungua start jina la account yako. Mimi account yangu ni NK1. Nataka nijue NK1 hii ina mamlaka ya administrator. Bonyeza mara mbili. Hapa atafungua hili folder, hii window ndogo.
Mwambie member of, hapa atakuonyesha akaunti yako ina mamlaka gani. Kwa kinachoandikwa ndani ndo mamlaka ya akaunti yako. Kwa ndani umeandikwa administrators, inamaanisha hivi akaunti yangu hivi sasa ina mamlaka ya administrator. Take care. Ukija hapa nikasema ni remove hii administrator, maana yake akaunti yangu itakuwa haina mamlaka, itakuwa ni mtu wa kawaida, itakuwa siwezi kucontrol kompyuta yangu. Na cha hatari zaidi ni kwamba nikitoa administrator hivi sasa, hata kuja hapa sitoweza, kwa sababu hii disk management hauruhusi kuingia kama sio administrator. Kwa hiyo usifanye kitu kijui, tutakufanya uwe more than a professional, usiwe na wasi. Mimi nitatoka hapa, nishajua akaunti yangu ni member of administrator, yani ina mamlaka ya administrator. Kwa ina maana gani? Ina maana hivi, folder lolote lenye mamlaka ya administrator mimi naruhusiwa kuli control pia. Kwa hiyo naweza kuchagua administrator, imeisha. Au njoo hapa chagua akaunti yako. Kama una wasiwasi na administrator haina, chagua akaunti yako. Yote ni sawa. Kwa maana utachagua vitu viwili. Una chaguo moja mbili. Imo chagua administrators kama akaunti yako ni administrator. Na nitajuaje kama akaunti yangu ni administrator? Kwa njia nyepesi. Kama umemaliza kushusha window, kuna akaunti inafunguka. Hiyo akaunti kawaida ina mamlaka ya administrator. Kwa mimi nitachagua administrator, nitamwambia okay. Okay, kama una uhakika tumesema ni administrator sio administrator, hakikisha unachagua user wako. Kabla hujafunga maelezo yako yote, weka tiki hapa, mwambie okay. Hapa unapewa mamlaka kama administrator, una uwezo wa kufuta na kufanya vitu kibao. Mwisho mwambie okay. Ata change permission. Nishamaliza, nitamwambia okay. Sasa hivi nikilifuta, akisema access denied wakati nimeshachukua administrator permission, njoo tufanye kitu kimoja. Tunaongezea kitu kimoja. Right click, naenda tena kwenye properties, naenda kwenye security, naenda advanced, mwambie change permissions, select your account yako, weka tiki hapo, mwambie okay. Nikimwambia okay, nikafuta hivi sasa, hamna kitakachoniambia sijui nini kimefanya nini au nini kilikuwa nini. Folder limefutika. Na mafolda mengine yote utafuta hivyo hivyo. Maana yake folder ile alitaki, njoo mwambie properties, security, advanced. Unaweza ukaja hapo kaambia change permission, pia unaruhusiwa, ambapo hapo utachagua account yako. Ukiona imekataa kama hivi, maana yake hautakuwa na mamlaka hayo. Wewe njoo hapa mwambie change ownership. Hapo unabadilisha kitu kinaitwa ownership, yani mmiliki wa folder. Njoo hapa mwambie advanced, mwambie file now, chagua administrator au account yako, mwambie okay. Okay. Account itaongezwa hapo, mwambie replace na iko kidude, weka tiki hapo, mwambie okay. Atamaliza maelezo yake. Amemaliza. Kama tulivyosema, ukifunga fungua tena, kwa sababu kuna sehemu hujachukua. Sasa hivi umechukua mamlaka, lakini pamoja na hivyo mamlaka uliopewa sio full control, yani wewe mwenyewe hujajigema full control. Kwa hiyo hapa tuchukue full control, ingia tena advanced. Katika advanced chagua account yako, mwambie kwanza change permission, chagua account yako hapa ambapo ni administrators, chagua hii ya full control ambayo ndio umeichukua. Alafu hapa weka tiki, mwambie okay, mwambie yes. Okay. Sasa hivi nikija nikalifuta ile folder litaondoka. Mwambie yes. Folder limefutwa na mafolda mengine yote utafuta kwa mfumo huo. Njoo tufute folder la Windows kwa sababu linakuwaga lina ugumu. Nitaambia properties, nitaingia security, nitamwambia advanced. Hapa nitakuta nani ambaye mwenye mamlaka, nitakuta ni huyu mtu anaitwa Trusted Installer, nitamwambia change. Nitakuja hapa nitaambia bwana niwekee administrator. Ndio njia nyepesi kwa sababu administrator ana mamlaka yote. Mwingine ananiambia mimi nimechagua administrator lakini naambiwa bado sina mamlaka, inamaanisha wewe ni user wa kawaida, na kwa mfumo huo hautakuwa na uwezo wa kufanya chochote. Unachotakiwa ni kwamba uingie katika akaunti ya administrator. Ukichagua administrator, akaunti itaenda. Kuna tukio linatokea. Tufanye mimi ni user wa kawaida, bali sio administrator, ni user wa kawaida ila ni member of administrator. Kuna kipindi unapochukua mamlaka pia inakataa madamu sio administrator mwenyewe.
Njoo tufanye tukio hilo sasa hivi tuangalie. Mimi nitakuja hapa nitachagua user ya kawaida. Nitaambia okay, nitaambia okay, nitaambia nitaweka tiki hapa, nitaambia okay. Atanigia mamlaka kama user ya kawaida, masuala yanayohusiana na administrator. Mwambie yes. Sichukui mamlaka kama administrator bali nachukua mamlaka kama user ya kawaida. Tuangalie nini ambacho kinaweza ikatokea unapochagua mfumo huu. Mwingine ananiambia mbona umenichanganya? Pale ulituambia tuchague administrator, sasa hivi umechagua user kawaida. Tulisema unaruhusiwa kuchagua administrator au kuchagua user wako. Sisi tumechagua user wako kwa sababu gani? Ili kuna tatizo linaweza ikatokea hapo, tujue namna gani tunalisolve. Tumemaliza kuweka permission. Nitakuja hapa nitaambia okay kama kawaida, njoo tena, mwambie properties, nenda kwenye security, nenda kwenye advanced, nenda kwenye user ambao umemweka, ambapo kwa hapa tunamtumia user wa kawaida. Kama hayupo mwambie add. Mbona unajifunza kitu kipya? Mwambie select, mwambie advanced, mwambie find now, njoo hapa mwambie nk1, mwambie okay, mwambie okay, mwambie nataka iwe full control, mwambie okay. Hapa weka tiki, mwambie okay, mwambie yes. Kama hautakuta error yoyote, yani hakuna ujumbe wote unakwambia kitu fulani kimekataliwa, maana yake umefanikiwa. Lakini kama utakuta kuna ujumbe wote unakwambia bwana, kuna error, yani kitu fulani kimeshindikana kufanyika, hapo itabidi ufungue akaunti ya administrator. Tutajua namna gani tunafungua akaunti ya administrator na namna gani tunaifunga. Wakati hiyo ina apply, njoo tuangalie namna gani tunafungua akaunti ya administrator. Kama hapa utaambiwa kuna error, maana yake kuna vitu vimeshindikana kuwekewa setting, kwa mfumo huu utaweza kuvifuta. Kwa hapo itabidi utumie akaunti ya administrator. Unatumiaje? Fungua my computer. Kufungua administrator lazima uingie, kuifika administrator lazima uingie kwenye disk management ambapo inapatikana kwenye computer management. Right click this PC, mwambie manage. Kwenye manage mwambie disk management. Na hakuna haja disk management, nimeingia kimakosa. Kwenye manage ingia kwenye local user, fungua user, administrator bonyeza mara mbili, anaambia ni disabled, toa tiki hapa, bonyeza okay. Account ya administrator itafunguliwa kule ilipo, ambapo utaifikaje? Utabonyeza, utatoka nje ya akaunti uliokuwepo hivi sasa, utaingia kwenye administrator, utafanya tulichokifanya kuhusu kuchukua permission ili kufuta ile folder, ambapo hapa kuingia kule utabonyeza Alt plus F4, itakuja hiyo orodha, mwambie sign out au switch user, yote sawa, ili utoke nje ukachukua account ya administrator. Kwa hiyo ni maelezo kama umepita njia hii umeambiwa kuna error, yani kuna kitu kimeshindikana. Kama itakuwa kama mimi hapo hujapata tatizo lolote, maana yake umemaliza mchezo. Tutasubiria imalize, tulifute ile folder, tuone namna gani tumeweza kufuta mafolder ambayo hayataki kufutika. Kazi yetu imemalizika, nitamwambia okay. Sasa hivi nikienda kwenye kulifuta lile folder litafutika. Folder la Windows nitamwambia delete. Inaelekea kumaliza sasa hivi folder letu litafutika. Anaambia kuna faili hapa ni system na uhakika tulifute, mwambie yes. Folder limeondoka, hamna sijui nani kafanya nini wala nini sijui nini. Hii ni NK na lengo letu wewe uwe more than a professional. Kuna masomo yanaendelea, ingia chini, jaza form. Unataka kujifunza sijui Word, mambo ya uandishi, publisher, mambo ya kudesign vitu, sijui kalenda, kadi za harusi, PowerPoint, mambo ya kuandaa presentation mbalimbali. Kama ni mwanafunzi wa chuo au ni mwalimu pia upo chuoni, ingia hapo chini. Kuna Excel kwa watu wanaopenda uhasibu na mambo ya mahesabu, kuongoza sijui Piga mahesabu ya kampuni, watu wa hazina, watu wa kuweka pesa, mahesabu mbalimbali, kukata mshahara wafanyakazi, sijui nini. Ingia hapo chini, jisajili. Kuna access, mambo ya database, kuandaa fomu mbalimbali na sheria zinazohusu makampuni na sehemu mbalimbali. Ingia hapo chini, jaza fomu. Kuna Outlook. Kwenye makampuni kuna mambo ya email, kutuma email, kupokea, sijui nini sijui nini. Ingia hapo chini, mwambie nataka Outlook. Kuna somo la internet, ujue internet ni nini. Mambo ya usalama, security katika upande wa manunuzi, unaponunua online vitu unaweza ukaibiwa, take care. Ingia hapo chini ujifunze nini cha kuchunga. Kuna somo la IT, hapo utajifunza masomo ya kompyuta nini, kompyuta yenyewe inafanyaje kazi. Kuna kitu kinaitwa binary language, lugha ya kompyuta 01 ndio nini, historia yake imetokea wapi? Badala ya on off imekuwa 01 kwa sababu gani? Masomo yote yapo hapo chini. Tukitoka huku kuna ulimwengu wa designing, kuna Photoshop, utajifunza mambo ya kuweka, ya kuandaa matangazo, mabango, sijui manini, vitu kibao, yani ni graphic. Ingia chini. Unataka kuwa ubobee katika upande wa kompyuta, jifunze ufundi. Ukijifunza ufundi utajua miundombinu namna gani kompyuta imetengenezwa. Ingia huko chini usome, tutakufundisha hardware, manake vyombo vyote utavijua, hii nini, hiki nini, hiki kimefanya nini, hiki nini. Utasoma mpaka vitu vya umeme, kuna resistor, kuna sijui capacitor, kuna fuse na vitu mbalimbali. Ingia huko chini kwa sababu si ndio kompyuta hiyo. Kwa taarifa yako, katika ufundi tunafundisha pia namna gani unaweza ukaandaa baadhi ya vifaa ambavyo vitakusaidia kwenye kazi yako ya ufundi. Kwa mfano, tulitengeneza test ambayo haihitaji uguse umeme ili wake, ikuonesha kama umeme upo. Weka juu ya waya umeme, test yenyewe itakwambia hapa kuna umeme unapita, ili usijaribu kuukata ukaja kujijutia ukiwa kaburini. NK for Computer Training, be more than a professional.